Life Fitness Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na Koze hapa, nimekuja kuonana na Hussein Itaba kuhusiana na pambano lake litakalofanyika tarehe 13 mwezi huu, maskani kule Masaki, katika pambano atakalocheza na bondia kutoka nje ya nchi, sio hapa Tanzania, ambaye ni pambano la kimataifa kwa ajili ya kutuwakilisha kimataifa. Anacheza na bondia kutoka wapi?
Nacheza na bondia kutoka South Africa, anaitwa Alex Kabangu.
Umeona, bondia kutoka South Africa ambaye bondia huyu ameshawasili hapa, na Hussein Itaba yupo tayari fresh kabisa kwa ajili ya kumkabili, kutuwakilisha jamii ya Watanzania katika mchezo wa boxing, hususan ngumi za kulipwa. Lakini hapa lengo kubwa la kufika hapa maskani yake na Kozi ni kutaka kujua jinsi gani amejiandaa katika kumkabili mpinzani wake kuhakikisha kwamba anafanya vizuri. Hussein, mambo vipi?
Poa poa kabisa. Kwanza Kazi kazi.
Kazi kazi. Vipi mshikaji kashafika? Ushasikia mwana kunitafuta, mwana kunipata. Nategemea atakuwa ameshapatikana. Lakini sasa tunataka ututhibitishie bane mechi itakuwaje fresh, ili wapenzi na wadau washabiki wa mchezo wa ngumi wategemee nini hasa kuhusiana na ili pambano kutoka kwako wewe.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nipo vizuri kabisa, maandalizi yanaendelea vizuri pamoja na kocha wangu Lama Jaa hapa Knuckles Gym. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri. Mimi nachosema kuambia Tanzania kwamba nipo vizuri asilimia 100% kwamba huyu South Africa hapa atadondoka tu. Kwa hiyo naahidi Watanzania wote na wapenzi wote wa ngumi na washabiki wangu wote kwamba siku ya tarehe 13 wasiwe na hofu, ushindi upo.
Nzuri sana. Ili ni pambano la ngapi unacheza pambano la kimataifa kwa hapa nyumbani Tanzania, sio nje ya Tanzania?
Kwa nyumbani hapa Tanzania hili ni pambano langu la kwanza. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na mapromota kunipa nafasi hii ya kucheza mechi ya kimataifa nikiwa nyumbani. Nishazoea kucheza mechi za kimataifa nikiwa nje ya nchi. Kwa hiyo kwangu hii ni fursa na kuwaonesha Watanzania kwamba nipo, nitawakilisha vizuri na nipo vizuri.
Bado tuko na Koze hapa, nipo na kocha ambaye ni Ramaja ambaye ndiye kiongozi wa timu hii ya Nakoze hapa. Anatupa utaratibu mzima kuhusiana na maandalizi ya bondia wake kwa ajili ya kumkabili bondia kutoka South Africa atakayecheza hapa na boksa wake Hussein Itaba. Kocha, mambo vipi?
Mambo safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri.
Kazi kazi.
Kazi kazi ya.
Ya, vipi kuhusiana na boxer ameshawasili hapa na Hussein Itaba, wewe kama wewe unawaambia nini wadau na washabiki wa mchezo wa ngumi kwa hapa nyumbani Tanzania, wategemee nini kutoka kwa Hussein Itaba boxer wako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, bondi yangu iko vizuri. Mwenyezi Mungu kamjalia mpaka leo yuko safi. Basi tunasubiri kufanya kazi. Tumemwona yule Alex Kabangu ambaye anaishi South Africa lakini ni Mkongo. Wale wa Kongo kazi yao kuimba mziki, sidhani kama kwenye ngumi basi wataweza kuhimili. Sasa kama yeye ndugu yake na Fally Ipupa atajijua, sisi tunachojua ni kufanya kazi tu. Kwa hiyo Watanzania wasubiri kitu gani kitakachotokea pale kesho kutwa, kwa sababu kesho tunapima, kesho kutwa tunaenda kucheza. Siku zimeisha, basi Watanzania wakae ili waone je, Hussein kajiandaa vipi na atacheza vipi fight. Tuna usongo na hii game, tunataka tushinde, tuonyeshe nchi yetu kwa sisi tuko vizuri yani.
Kazi kazi.
Kazi kazi tu baba.
Asante sana.
Asante mzee.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi.